Mbele ya uwanja uliofurika wa Toyota wa huko Dallas, Texas, usiku wa Jumapili hii, Lionel Messi alicheza mechi yake ya 4 tangu ajiunge na klabu ya Inter Miami kwenye ligi soka ya Marekani, Major League Soccer MLS, dhidi ya klabu ya FC Dallas. Timu hizo mbili zilitoka sare ya mabao 4-4 kabla ya kutengwa matuta na Miami wakaibuka na ushindi wa penalti 5-3. Miongoni mwa wafungaji wa magoli ya FC Dallas ni Bernard Kamungo ambaye alitikisa nyavu katika kipindi cha kwanza. Cha kufurahisha ni kwamba Kamungo ni Mtanzania aliyezaliwa Kasulu, Kigoma miaka 21 iliyopita na mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ukurasa wa Instagram wa FC Dallas umeposti video ya goli hilo na kuandika, miaka 10 iliyopita Bernard Kamungo alikuwa akicheza soka na mpira uliotengenezwa na mifuko ya plastic kwenye kambi ya wakimbizi Tanzania. Sasa amefunga goli dhidi ya GOAT, yani dhidi ya greatest of all time, wakimaanisha Lionel Messi. Kwenye video nyingine wameandika, "Are you kidding me Bernard Kamungo?" na kuweka emoji ya bendera ya Tanzania. Kamungo anakuwa Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Lionel Messi. Wazazi wake ni wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao waliishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu huko Kasulu, Kigoma, na miaka 6 baadaye wakaja kumzaa Kamungo, hiyo ikiwa ni mwaka 2002. Amekulia kwenye kambi ya wakimbizi akizungumza Kiswahili na familia yake, huku pia akijifunza Kifaransa kwenye shule ya wakimbizi. Akiwa na umri wa miaka 11 aliacha shule kwa siri na akaanza kuuza nguo na chakula kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Akiwa na miaka 14, familia yake ilihamia nchini Marekani kupitia mpango wa International Rescue Committee, na hii ni baada ya miongo miwili familia yake kuishi kwenye kambi ya wakimbizi huko Kigoma. Walifikia kwenye mji wa Abilene huko Texas, huku akiwa hajui hata neno moja la Kiingereza. Mbeleni wakati anasoma alikuwa mmoja wa wachezaji wa timu ya soka ya Abilene High School. Baada ya kuhitimu high school akiwa na kaka yake Imani Kamungo, walianza kutafuta nafasi ili Bernard aoneshe uwezo wake. Kwenye majaribio ya Januari 2021, Kamungo alimfurahisha kocha wa North Texas Eric Quill na akapewa mkataba Machi 25 mwaka 2021. Mwaka jana aliingia rasmi kwenye ligi ya MLS akiwa na FC Dallas baada ya kusainishwa Agosti 30 mwaka 2022 kwa mkataba wa miaka 4. Na sasa wamempa jina la utani The Abilene Dream. Juni mwaka huu, Kamungo aliitwa ajiunge na kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kushiriki michuano ya kuwania kufuzu kombe la AFCON mwaka 2023, na anajivunia sana kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa. Na sasa baada ya mechi ya FC Dallas dhidi ya Inter Miami inayoongozwa na Lionel Messi, Watanzania wengi wamekwenda kwenye peji yake ya Instagram wakifurahi na kumpongeza, na sasa macho mengi zaidi yanamwangalia kwa sababu wengi wamemtambua baada ya mechi hii. Wengi sasa wamemfahamu, na ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona watu wengi sana wakimpa moyo na kuonesha kwamba wanajivunia kuwa na mchezaji kama huyu. Akiwa na followers 19.5 ambao wanazidi kuongezeka na anawafollow 122. Bila shaka utakuwa na hamu ya kujua ni Watanzania gani ambao wanafollow kwenye Instagram. Well, anamfollow Harmonize, anamfollow Diamond Platnumz, Mbwana Samatta, Adi Yusuf, wachezaji wa Taifa Stars hawa, na vile vile anamfollow Rayvanny. Basi huyo ndo Bernard Kamungo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.